Uwezekano wa mtu kupita, labda kama atapita usiku, vyombo vya ulinzi na usalama vipo kila wakati. Na changamoto kama alivyosema mtendaji mkuu ipo. Kwa mfano kutoka Mtwara mpaka Tanga ni maji. Kwa utakuta sehemu ambako hakuna watumishi kwenye bandari bubu, utakuta pale wanapita. Lakini tunashukuru kuwa tuna boti mbili ambazo zinazunguka kwa ajili ya kufanya patrol katika hayo maeneo, na tunajaribu kuweka miundombinu ambayo itatuwezesha sasa sisi sio tu kuwa na boti na vingine, kuwa na watu ambao wanatupa taarifa, watu ambao wanakiuka taratibu na sheria za nchi kwa maana ya kusafirisha mazao ya misitu kwenda nje ya nchi.
Sasa nikiangalia kwa mujibu wa maelezo ya mtendaji mkuu ni kwamba wakala wa misitu rasmi ulianza mwaka 2010 na mwaka 2011 ukaanza rasmi sasa shughuli zetu. Nataka kujua mafanikio yakoje hadi kufikia sasa hivi katika kudhibiti usafirishaji wa magogo kama hivi, lakini pia uvunaji ambao haufuati sheria, na hata ukiangalia pia kiwango gani mmeweza kupunguza basi watu kwenda kufanya shughuli ambazo haziruhusiwi kisheria.
Nashukuru sana. Ni mafanikio yako makubwa tangu wakala wa huduma za misitu uanze rasmi mwaka 2010-11. La kwanza, tumeimarisha ulinzi kwenye misitu ya kwetu. Watumishi wote ambao walikuwa makao makuu sasa hivi wako kwenye ngazi za wilaya. Mwanzoni hatukuwa na watumishi ambao wanasimamia kule. Sasa hivi kila wilaya, tuna wilaya 169. Tuna si chini ya watumishi watano kwa kila wilaya ambao wanafanya kazi kule. Lakini tangu wakala wa huduma za misitu ianze, magari zaidi ya 150 mapya yamepelekwa katika hayo maeneo. Lakini katika misitu yote ambayo tunaisimamia, tumeweka mipango ya usimamizi endelevu wa mazao ya misitu wa misitu. Hizo ndo baadhi ya mikakati ambayo tumefanikiwa kuifanya. Lakini pia kwa upande wa ongezeko la mapato ya serikali, tangu wakala uanze, mapato ambayo yalikuwa yamekusanywa yalikuwa ni, tumeanza na bilioni 39, sasa hivi tuna bilioni 95 ambazo tumezikusanya ndani ya miaka 4. Lakini sisi kwenye uhifadhi, makusanyo ni zao la mwisho. Kazi ya kwetu ya msingi ni kuhifadhi misitu. Na tunahifadhi misitu baada ya miaka 25 ndio tunaona matunda yetu. Lakini hatuwezi tukayachia haya matunda hivi hivi. Kwa kazi yetu ya msingi ni kuimarisha ulinzi wa misitu, na ambao tumefanikiwa kwa misitu yote. Karibia misitu yote tumewekea alama za kuonyesha wananchi mpaka wa msitu unaishia hapa na huruhusiwi kuingia. Lakini pia tumeshirikiana na wananchi, wanaita Participatory Forest Management. Sasa wananchi wamehamasika katika ile misitu ambayo wanazunguka, wameanza kuona faida ya misitu ambayo ipo, kwa maana ya wanachokipata, kile kiasi ambacho tunakikusanya wanaita sesi, inabaki wilayani na wananchi wanapata. Lakini kama nilivyosema, mahitaji ni makubwa ukilinganisha na uwezo wa msitu kuzalisha.
Asante sana, naona kwa kweli kazi mnayofanya ni nzuri kweli kweli. Nije kwako sasa, mtendaji mkuu. Pengine tumeona kwamba kusudio la serikali kupiga marufuku matumizi ya mkaa na kuazimia pia kuzuia usafirishaji wa mikaa kutoka maeneo yanakozalishwa na kwenda hata nje ya nchi. Pengine nini mtazingatia vitu gani na utekelezaji wake utaanza lini?
Nashukuru sana Ben. Labda kabla sijasema hasa hili la mkaa, niseme kwamba nchi yetu ni kubwa, tunashukuru kwamba ni kubwa, na katika eneo lake, eneo karibu asilimia 55 ya nchi hii lina uoto ambao una sifa ya kuitwa misitu.
Sawa sawa.
Kwa maana misitu yote iliyohifadhiwa na ile ambayo nimesema haijahifadhiwa ngazi mbalimbali. Usimamizi wake kiasi serikali kuu ambao tunahusika sisi, utakwenda kwenye ngazi za chini pale, utakutana na halmashauri za wilaya, kwa maana serikali za mitaa na vijiji. Sasa maeneo hayo mengi yanaweza kutumika kwa ajili ya kuvuna. Maeneo hayo pia yanatumika kwa ajili ya kupanua kilimo. Sasa kwa siku za karibuni kumekuwa na uvunaji mwingi sana wa mkaa, utengenezaji wa mkaa ni mwingi, lakini pia unaashiria sasa kwamba matumizi pia ni makubwa sana, na matumizi haya kwa kiwango kikubwa ni maeneo haya ya mijini, miji mikubwa na miji ambayo inakuwa kwa kasi. Tukifikia Dar es Salaam, lakini sasa pia tutafikia Dodoma. Sasa ongezeko la uvunaji wa misitu limetoa ishara mbaya sasa kwamba misitu hii ambayo nimesema kichocheo cha ukuaji wa sekta mbalimbali za nchi inakwenda kutoweka, inaenda kutoweka, na kama nilivyosema kuna sababu mbalimbali, lakini kubwa sana sasa hivi ni hili la nishati ya mkaa. Na ni bahati mbaya niseme, kwa maana kwamba kama taifa asilimia 90 ya nishati inayotumika Magunzi haya, pumba za mpunga hizi, kuja kupata kuni mpaka mkaa, yote hiyo na sehemu kidogo inakuwa ni umeme na hizi zinatokana na bidhaa za petroli kama gesi. Sasa tunao wajibu kama taifa kubadilika, kama taifa kubadilika, na katika kubadilika huko ni kuanza kubadilisha, kubadilika kwanza kwenye uzalishaji wa mkaa. Tumeshakuwa na programu mbalimbali kama serikali, lakini pia kushirikiana na mashirika mbalimbali kuhakikisha kwamba jamii inafahamishwa namna bora ya kuzalisha mkaa na kupata kiasi kikubwa kutokana na kile wanachoweka. Kwa sababu sasa hivi teknolojia inayotumika, unaingiza kama kuingiza 100 hivi, basi unapata sehemu tu 20 ya ile kwamba ndio mkaa. Kwa hiyo sehemu kubwa inapotea sababu ya teknolojia inayotumika. Lakini tushakuja huku mjini pia matumizi ya vyombo vinavyotumika, yale majiko yale yanakuwa sio yanayohifadhi nishati, kwa hiyo matumizi yanakuwa makubwa. Sasa tukasema kama serikali kwamba ni lazima tubadilike, na kupitia waziri wetu Maliasili Profesa Jumanne Maghembe akasema njia moja sasa tuzuie mkaa unapozalishwa utumike hapo, ubaki kwenye ile wilaya. Na lengo hapa ni nini? Ni kuhakikisha kwamba tunajenga hitaji la soko la mbadala wake, kuwa na nishati mbadala. Unajua, unaweza kuwa na nishati mbadala kwa maana kitu ambacho sio mkaa kitumike, lakini unaweza kuwa na mkaa mbadala vile vile, yaani mkaa mbadala usiotokana na misitu hii ambayo au miti ambayo ni misitu ya asili, au usiotokana na ukataji wa miti ambayo tumezoea kama ya matunda kutengeneza mkaa.
Kitatumika kwa kazi ya mkaa.
Sasa lengo likawa hapa ni kwamba tuzuie hivyo ili soko lidai mbadala wake wa nishati. Likisha soko likidai, litachochea wasambazaji wa nishati mbadala kama wa gesi nao waongeze supply.
Hapo hapo Profesa Silayo, nafahamu serikali ni moja. Serikali ni moja na Wizara ya Nishati pamoja na Wizara ya Maliasili ni serikali moja ile yetu. Kuna ugumu gani pengine wa kuzungumza, pengine waziri wa nishati, waziri wa maliasili na utalii wakazungumza? Maana tumeona sasa wananchi wanalalamika gesi imekuwa juu. Lazima tuwe wazi, gesi imepanda juu kwa kiwango kikubwa kweli kweli sasa hivi. Na sasa mtu anaona pia wakati mwingine hata kwenda kutoa ile pesa kununua gesi, lakini akinunua mkaa anaweza kupata hata mlo wa wiki moja. Kwa hiyo unakuta matumizi ya mkaa wakati mwingine yanaendelea kutokana na vikwazo vilivyopo. Pengine juhudi zikoje kuzungumza na Wizara ya Nishati, kufikiria hata namna pengine ya kuweka hata bei elekezi ya kupunguza gesi, wananchi wakatumia gesi na mkaa ukabaki hautumiki tena.
Nashukuru. Kwenye swala la matumizi ya nishati kama ya gesi, yako mambo zaidi ya kupunguza bei. Ipo tu hulka ya watu ambao wanaweza kubadilika lakini hawabadiliki kwa sababu wanaona mkaa unapatikana. Lakini wapo watu ambao hawabadiliki kwa sababu tu amezoea mkaa, anaona kwamba akipikia chakula kwa kutumia mkaa ni kwa tamu zaidi kuliko kutumia gesi. Sasa watu hao lazima wabadilike kwanza kutoka kwenye fikra zao ili watumie kitu ambacho ni mbadala. Kuna watu ambao tuna mkaa sasa hivi unaotengenezwa kutoka kwenye vyanzo ambavyo tunasema ni endelevu, na takataka za viwandani, makaratasi kama haya ambayo yanabaki baki yatengeneza mkaa, lakini watu hawatumii huo kwa sababu wanaona uko wa bei ya juu, au pia wanaona kama sio mkaa hasa. Kwa hiyo kuna kubadilisha tu. Sasa niseme swala la msingi kwamba serikali zinawasiliana, serikali taasisi za serikali zinawasiliana, na haya yote tunayozungumza tumeshaangalia kuona kwamba hivi kweli tukisema tu tuna subsidize gas, hivi itatosha kubadilisha watu?
Sasa.
Tukagundua kwamba hata mkaa huu tunaotumia sasa hivi ukipatikana mkaa kwa kutumia utaratibu wa serikali unaokubalika, bado mtakuwa juu ya gesi.
Sawa sawa, nashukuru sana Profesa Silayo. Labda nimalize kwako na Mohamed Kilongo. Labda wananchi ambao wanazunguka misitu wanatoa ushirikiano gani katika ulinzi wa misitu?
Ushirikiano ni mkubwa, nashukuru Beni. Na kwanza wanalinda misitu masaa yote kwa sababu wanafaidika, kwa maana hawa ambao wanapata kuni na mkaa. Hilo ni la kwanza. Lakini wananchi wanaona umuhimu kuwa ukienda kama kanda ya kati sasa hivi hakuna msitu. Lakini ukienda Tabora ukimwambia mwananchi akate mti anaona hakuelewi kwa sababu mvua inakuja kwa wingi na wanafaidika. Kwa hiyo wananchi kwa kweli wamehamasika kuhifadhi misitu kwa sababu wanaona manufaa yake mbali na fedha ambazo wanazipata.
Asante sana. Na nimalize kwako na sasa na mtendaji mkuu wa Wakala wa Misitu, Huduma za Misitu Tanzania, Dos Santos Silayo. Neno lako la mwisho kwa wananchi wote wanaozunguka misitu na Watanzania kwa jumla.
Mimi niwaombe wananchi wote, maeneo ya misitu ni ya kwao, Misitu yote tunayo tunahifadhi sio kwa ajili ya wakala au kwa ajili ya serikali pekee yao, kwa ajili ya mahitaji yao. Wana wajibu wa kuitunza. Wajizuie na kuuza maeneo haya kwa watu ambao wanakuja kwa kisingizio cha kutaka kuweka uwekezaji labda kwenye kilimo, lakini lengo lake amelenga miti kwa ajili ya mbao na mkaa. Watu wajizuie. Na wataalamu wetu kule field tumewaeleza kabisa wasaidie wananchi kuwaelimisha, wahimize wananchi kupanda miti ili kuweka uwezekano wa kupata malighafi hizi kwa urahisi siku zijazo.
Asante sana, nakushukuru sana Profesa Silayo, Mohamed Kilongo, nakushukuru sana, na hapana shaka tuendelee kuwasiliana kwa sababu tumeona juhudi zenu mnazozifanya tangu mwaka 2010, 2011 mpaka sasa, kidogo misitu inaanza kupata uhai, ingawa bado changamoto kubwa mnayo.
Nakushukuru sana Ben.
Haya, mtazamaji wa Star TV, popote pale ulipo, ni kushukuru sana kwa kuweza kuichagua Star TV katika habari kuu. Jina langu naitwa Beni Mwanantala, asante na endelea kuifuatilia.